Crazy Rocket now available on PMBet.
Upande wa Feisal Salum, of course ni hela nyingi, kwa sababu ukishachukua milioni 800 unaenda kufanya miradi mingine. Ule mshahara wa shilingi milioni 31 na pointi, ina maana ni miradi mingine ya kwenda kuwekeza, kitu ambacho naamini kwa sasa Feisal ameshashinda kila kitu hapa nchini Tanzania. Ameshinda taji la ligi la NBC, amechukua pia tuzo mbalimbali za hapa na pale. Kwa hiyo jukumu mojawapo lililopo sasa hivi ni kuweza kutengeneza maisha. Hatuhitaji tuone baada ya miaka 10 Feisal ameacha mpira alafu anakuwa na maisha duni, yes, au anachoma mishikaki Buguruni, anauza urojo Zanzibar, kitu ambacho hatutaki kuweza kukiona.
Anachoma mishkaki Buguruni.
Na hii inakuwa ni mara mbili ya mshahara ambao anaopokea sasa hivi, kwa sababu mshahara sasa hivi anachukua milioni 16. Kwa ina maana ukimuongezea na hiyo milioni 31, ina maana kwamba umempa mara mbili, yes, ya kile ambacho alichokuwa anakipokea awali.
Umedouble.
Na kwa Azam inawezekana, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao hawachezi pale wa kimataifa wanachukua mpaka milioni 40. Kwa hiyo kwa hii ambayo pesa anaolipwa Feisal Salum ambaye ni mchezaji ambaye ni active, unampata uwanjani muda wote, of course ana deserve kuweza kulipwa hiyo pesa, na pengine ndo atakuwa Mtanzania ambaye anailipwa zaidi kuliko, yes, kuliko wachezaji wote.
Kaonja mrefu zaidi.
Hivi unaiona hiyo hela akipata kwa hawa kulwa na Doto?
Milioni 30 ngumu mchezaji wa Kitanzania hapa.
Wewe ungekuwa Fei ungetaka nini?
Pesa.
Kwa Azam au?
Pesa.
Sababu kama makombe shai kuchukua na Yanga.
Yeah.
Unataka nini?
Kwani sasa ndo hapo unajua unatakiwa ujue kwanza.
Pesa.
Feisal alienda Azam kwa ajili ya nini? Kutafuta makombe.
Yeah.
Ndio maana nasema yani hapo sasa sijui utake nini.
Pesa.
Kwa sababu Makombe kakimbia baada ya kuona kwamba
Alichokifuata ndo hiki anachopewa. Kwa nini uondoke?
Mimi nishai kuzungumza awali Justa. Yani kama Fei anaamua kuswitch teams, haitakiwi kuwa Tanzania tena. Yani inatakiwa kuwa far and beyond Tanzania, kwenda kwenye mataifa yaliyoendelea kuliko sisi kimpira. Kwa sababu hapa Tanzania he has done it all. Pressure iliyopo Yanga ndio pressure ambayo utaikuta Simba. Katoka kwenye timu zenye pressure, kaenda kwenye timu ya haina pressure kiasi hicho kutoka kwa mashabiki, shinikizo sio kubwa kutoka kwa viongozi, lakini still ameendelea kuperform. Ni a quality player. Ashai kuzungumza nani, Rulani Mokwena, Emmanuel Amunike, kila mtu amemglorify Fei kutokana na kile ambacho yuko nacho.
Emmanuel Amunike
Sasa ni yeye anatakiwa kuamua anataka nini. Anataka hizi 31 milioni kwa mwezi, ambayo yani mfano wewe ndo kama mzazi, yani mtoto amekuletea kwamba baba, mimi natakiwa nipewe 31 kwa mwezi hivi, alafu anakuambia naomba muda nifikirie, wewe unamjibu nini?
anamtia makofi.
Oh, the guy is only 26.
Yani ndo sasa anatakiwa afikirie nini?